Naam, hapa ni Mianzini ya Juu, mtaa unaojulikana kama Mwisho wa Lami. Usiku wa leo majira ya saa 3, kijana mmoja aliyekutwa akiiba TV katika nyumba za wapangaji amepigwa hadi kufariki na wananchi wenye hasira kali. Wakazi wa eneo hili wanaeleza kuwa sio mara ya kwanza kwa kijana huyu kufanya tabia za udokozi katika nyumba zao.
Kwa majina naitwa Enoki Daudi, ni mpangaji wa hapa hivi kwenye hichi chumba ambacho ndo mwizi alikuwa anaiba. Ndo nimerudi hapa kutoka kazini sasa hivi. Nimefika hapa getini nikamkuta bodaboda yuko hapa amesimama na pikipiki. Naingia tu hapa getini nakutana na huyu mwizi ndo anaingia, ndo anatoka, wameshavunja kufuli, anatoka na TV yangu. Nikamzuia, ndo nilipomzuia nikasema mwizi, ndo watu wakaja, ndo tukamzuia hapa, ndo jinsi tulivyomkamata. Mlango sijui alivyofungua, yani mimi nimefika tayari wameshafungua mlango, ndo ametoka na TV.
Majina yangu naitwa Esther. Hawa watu tukiwakuta hata sisi hawatusamei, na hata huyu mtu aliyemuibia alijua kabisa mume wake hayuko nyumbani, ndio maana akaja. Kwa hiyo kitu anachokipata sio kama ni mwanamke nina roho ngumu, lakini ni haki kabisa.
Ilikuwa kuwaje mpaka akavunja nyumba akataka kuiba?
Alikutwa na TV yuko mlangoni. Ina maana kila siku majirani wanavyosema, kila siku alikuwa anakuja anagusa kufuli anaondoka. Leo amekutwa na TV mlangoni. Kwa alipokutwa na TV mlangoni ndio kilichomtokea hicho.
Ni mara ya ngapi anaiba hapo?
Sasa hapa itakuwa ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu kabisa. Maana anapigwa anarudia. Ina maana hawa watu unawapiga wanarudia tena.
Kwa majina naitwa Paulina, ni mkazi wa ile eneo la huku. Nimerudi nyumbani muda nikawa nimesikia mlango wangu umetikiswa, lakini baada ya kutoka ya kuja nikawa nimeendelea kuendelea mambo yangu ndani, lakini sasa jirani yangu ameingia, nikajua kwamba ni yeye huko ndani kwake amewasha, maana nilisikia kabisa na switch inazimwa, lakini mimi sikufuatilia, nikajua yuko ndani tayari. Sasa yeye anarudi baada ya muda mfupi anasema kwamba ameibiwa. Kwa hiyo ikawa inanichanganya, nikashindwa kuelewa. Tukakutana na mwizi hapa nje ameshatoka na TV na remote kila kitu. Anasema kwamba alikuwa ameingia huko ndani na amefungua mlango, hatujui amefunguaje, maana hatujasikia kelele aina yoyote zaidi ya huo mtikisiko ambao nilisikia mimi kwenye geti langu. Ni baadhi ya watu wamewaumiza, maana ameingia mpaka akakimbia, alikuwa anajitetea na yeye akawa anakimbia mpaka akaingia ndani chumba cha jirani mwingine. Kwa hiyo ikawa inatupa mashaka. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Imekuwa sio mara moja, hii ni zaidi ya mara 4.